Martin Mwaro ambaye alifutwa kazi na gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro hivi majuzi, akiwa katika msafara wa magari manne, alielekea katika lango la afisi ya naibu gavana ambako afisi yake ipo. Walinzi waliokuwa maeneo hayo walimnyima fursa ya kuingia na hatimaye kukawa na mvutano. Wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Kilifi wakiongozwa na kiongozi walio wengi Ibrahim Matumbo wakiandamana na kundi la vijana, inadaiwa waliingia ndani na kumwondoa kwa nguvu. Martin amekashifu hatua hiyo na kusema kwamba hana kinyongo na gavana Mung'aro. Ameongeza kuwa lengo lake ni kusafisha jina lake kufuatia tuhuma zinazomkabili.
Shout nitolewe, kwamba atolewe, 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 na kukazuka vurugu, na kweli nikasukumwa, nikatolewa nje ya ofisi. Mimi I have nothing personal against His Excellency the Governor. This is about me, is about my reputation, and I must clear my name. Nitasimama kidete nihakikishe kwamba haki imetendeka.
They were so physical, they really assaulted him mpaka tukashindwa hii vurugu. These are MCAs, hawa ni waheshimiwa ama ni goons?
Waliotokea kumshambulia aliyekuwa county secretary Bwana Mwaro ni viongozi wa bunge la kaunti ya Kilifi wakiongozwa na kiongozi wa wengi. Kwa hivyo kama Gavana Mung'aro ambaye tunamwenzi ana nia ya kuhudumia wananchi wa jimbo la Kilifi, ni lazima apate serikali yake sawa sawa.
Imedhihirisha wazi ya kwamba yeye alikuwa yuko kinyume na serikali yetu. Tuko na askari wa kaunti hapa, ni lazima ufuate sheria. Unasukuma maskari wa kaunti, unatuletea sisi majangili.
Inaonekana vile gavana alivyosema kwamba keti nje kwanza kuweza kuchunguza, inaonekana kabla hata uchunguzi tunaendelea, onekana kwamba yuko na mambo ambayo kweli.
Nikiripotia runinga ya An-Nisa, langu jina Farida Ali.